Shirika na kama wanajumuiya kwa ujumla na kama taifa la Mungu. Wosia kwa sista, kwa bibi yetu Sista Romana. Mpendwa bibi yetu Sista Romana alipenda sana kuwa na imani kwa Mungu. Alipenda kutoa wosia kwa maisha ya watawa. Bibi alipenda kutupatia wosia kwamba tumpende Yesu na tumshike sana. Alipenda kutuambia tumpende sana Mungu na tukipata vishawishi tumwendee Mungu, tumwelekezee yeye, anajua atakapotuepusha, kwa sababu Mungu anasikia sala ya mtu. Bibi alipenda kusema, Yesu alishakuita, amekuita wewe, kaa kwake umwambie, Yesu, umeniita, naomba unishike daima, umtumikie Mungu vizuri mpaka siku ya mwisho. Alipenda kusema, umpende Mungu kwa moyo wako wote, wapende watu wote kwa ajili ya Mungu, wote aliowaumba kwa sura na mfano wake. Watendee wenzako kama vile ungemtendea Mungu. Pia bibi alikuwa mara kwa mara anasali sala za mishale kwa nguvu na kwa kusali. Pia bibi alipenda kusali mara kwa mara akimuomba Mungu akisema, Mungu wangu, nipo mbele yako, unisaidie katika maisha yangu ya kila siku, niwe wako kweli daima. Moyo wangu ukuelekee wewe tu, Mungu wangu. Tena alipenda kusema, umpende Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa ajili ya uzima wako anaokupa kila siku. Na chochote kinachosemwa na Mungu ufuate, na vivyo utamfikia Mungu bila shida. Pia alipenda kusema, tupende kupumzika kiroho, tumwelekee Mungu tu. Bibi alipenda sana kutaja moyo wa Yesu, Ekaristi Takatifu na Malkia wa Mbingu, kwani alizoea kusema tumuoneshe kwa moyo wa Yesu ili awe anaenda hapo kumwelekezea shida zake. Hapa alikuwa anasema pale ambapo alipokuwa anapatwa na maumivu, anatuambia anaomba tumpeleke kwa Yesu, kwa moyo wa Yesu pale anapoweza kueleza shida zake. Alipenda kusema, kusali, Mungu wangu, Mungu wangu, mwana wa Daudi unihurumie. Yesu uniokoe. Makerubi na maserafi mtukuzeni Mungu. Katika mitego ya mashetani uniokoe, e Bwana. Unionee huruma, e Mungu. Yesu mwema toba. Yesu mwema unionee huruma. Mungu wangu nakupenda wewe tu. Daima aliongea na Mungu bila kujali yuko wapi na katika hali gani. Kweli bibi aliishi akimtegemea Mungu peke mpaka alipofariki akasema. Hapa ni wakati alipopelekwa hospitali. Alituambia, nguvu za Yesu ni bora kuliko chakula. Vivyo kula sio lazima, ila Mungu ni lazima. Apumzike kwa amani.